Wakala wa mabasi yaendayo haraka kupitia mradi wa maendeleo yatokanayo na maboresho ya usafiri wa umma mijini, yaani TOD, yatoa elimu kwa wasomi wa vyuo vikuu kuhusu mradi na miongozo yake ili wazingatie katika kutekeleza majukumu yao ya kitaalamu katika upangaji miji. Akihitimisha semina hiyo, Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI anayeshughulikia miundombinu, Mhandisi Rogatus Mativila, alisema ni jambo zuri kwa elimu ya TOD kujulikana kwa wasomi wa vyuo vikuu, kwani ikifahamika vyema itapunguza gharama kwa uwepo wa sera zinazozingatia matumizi bora ya ardhi katika upangaji miji.
TOD maana yake Transit Oriented Development. Huo mradi wanaukamilisha, na mradi huo umefanyika kwa utaratibu wa kutengeneza miongozo, kutengeneza utaratibu gani ambao utakuwa unatumika wakati wa ujenzi hizi wa hasa hasa miundombinu ya mabasi yaendayo haraka, kwamba katika miundombinu hiyo ya mabasi yaendayo haraka kwenye ile corridor, basi kuwe na development zingine ambazo zimejiorient na huo miundombinu, ikiwemo kuwa na maeneo ambayo umejenga vizuri, hasa kwenye stendi, kwenye zile stendi zile kuwe na maeneo labda supermarket au viwe connected kiasi kwamba akija abiria anaweza akajua nashuka hapa ili pia nipate na huduma nyingine zote. Na pia humo pembeni mabarabara hata kuwa kupendezesha na kuwe na sehemu ambazo wapo watembea kwa miguu wanaweza kutembea bila shida. Kuwe na space ya kutosha, ndo hasa ya kudevelop hiyo transit oriented. Sasa hawa wenzetu wanakaribia kukamilisha huu mradi, mwakani mwezi wa 7 watakuwa wameukamilisha. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo tulikubaliana ni kwamba ni vema mambo haya pia yakajulikana kwenye hivi vyuo vya elimu ya juu ili viweze pia kufundishwa kwa wanafunzi, kwa sababu hivi vinahusisha planning, vinahusisha utekelezaji. Kwa hiyo tukaona kwamba angalau pamoja na kukutana na wizara zingine zinazohusika, kama mwezi mmoja uliopita walikutana na Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ardhi, TAMISEMI na pia na Tume ya Mipango, wakaweza kueleza kwamba wanafanya TOD ni nini. Lakini sasa leo wamekuja kutoa semina ya maana ya TOD namna gani inafanyika hapa chuo cha ardhi, Chuo Kikuu cha Ardhi, ambapo wamewashirikisha na wana academics. Hapa pia kuna presentation ambazo zimefanywa, ukiacha mbali profesa ambaye ametoka Japani ambaye yeye ni amebobea kwenye eneo hilo, lakini pia tumepata presentation kutoka kwa walimu wa vyuo vikuu wa hapa Ardhi na wengine wa NIT.
Wakizungumzia kuhusu sekta ya mipango miji na usafirishaji kwenye mradi wa maendeleo yatokanayo na maboresho ya usafiri wa umma mijini, wasomi hao walikuwa na haya ya kusema.
Sisi kama wanataaluma wa urban planning, yani upangaji wa miji, pamoja na urban transport kwa maana ya upangaji wa usafirishaji mijini. Tunayemfikiria wa kwanza ni yule mlaji wa kila siku ambaye ni mwananchi wa kawaida anayetoka katika shughuli zake, anatoka nyumbani asubuhi kuelekea katika shughuli za utafutaji wa kila siku, lakini pia kutoka katika shughuli za utafutaji wa kila siku kurudi katika makazi yake, lakini pia katika kuenda katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo tunapoongelea TOD tunaongelea sasa kurahisisha kuweza kufikia huduma kwa wepesi, kuweza kuangalia kwamba mipango yetu ya miji iweze kuzingatia kwamba shughuli za kila siku zinafikika kwa wepesi, maeneo ya makazi yanafikika kwa wepesi, masuala mazima ya mazingira yanakuwa yamechukuliwa katika mipango miji.
Kozi kama niliyohitimu mimi, Housing and Infrastructure Planning, TOD ilikuwa inahusika na ilikuwepo kabisa kwenye topics na tumejifunza, na tunashukuru pia baadhi ya wanafunzi wenzetu wa mwaka wa 4 wamezitumia kama moja ya title zao za project zao na research zao. Kwa hiyo natamani kusikia pia kwenye mitaala ya kozi zingine inawekwa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine inaweza kusaidia sisi kwenye maendeleo yetu ya usafirishaji hapa Tanzania, lakini pia maendeleo ya wanafunzi, especially wanafunzi wa vyuo vikuu.
Aidha, Dr. Wilfred Kazaura kutoka Chuo cha Ardhi anasema kuwa kutokana na mada iliyotolewa itasaidia sana kwa watu wa mipango miji na usafirishaji namna wanavyotakiwa kuungana na kuwa kitu kimoja kwa watendaji na watunga sera katika kuboresha usafirishaji itakayokuwa na uwiano sawa ili kuongeza kasi ya maendeleo.
Kulingana na mada ambayo imewasilishwa leo, ambayo imewakilisha juu ya mipango miji na usafirishaji, namna ambavyo inatakiwa kuungana Na kwa kitu kimoja. Hii mada itawasaidia sana. Haisaidii tu akademia, inawasaidia pia watendaji, watunga sera na wasimamizi. Kwa sababu kinachotesa Tanzania, tunajua kwamba sekta moja inaweza ikafanya kitu kikaendelea. Sasa baadaye ndio tutakuja kuta kama sekta nyingine pia ni ya muhimu katika kitu hicho kiweze kuendelea. Kwa hiyo tunakosa uendelevu wa vitu kwa sababu ya kwenda na sekta moja. Uboreshaji wake lazima uungane na mipango miji. Lazima. Mipango miji wanatengeneza mipango ambayo haina uwiano na kinachoelezewa kwenye usafirishaji. Usafirishaji wanataka watu wakae wakiwa wana mixed activities, wana mixed functions, wana high density development, wana nini. Lakini sasa mipango miji wao bado wana plani 80% ya mchoro wa maendeleo ya mji ni makazi. Naona? Na hakuna mahali ambao huo mchoro unatakiwa uonyeshe hizo mixed development. Hakuna mahali ambapo tuna mix. Naona residential inakuwa peke yake, commercial inakuwa peke yako, institution inakuwa peke yako. Sasa unapokuja unasema TOD, TOD inaanzia wapi? Na TOD inasema kuwe na mixed development, unaona? Kuwe na vertical development. Sisi bado tuna plan horizontal development. Kwa hiyo pale kuna kitu cha kufanya ili kuunganisha hizi concept ziweze kufanya kazi pamoja.